Watu washuke kidogo chini, watu washuke kidogo, tufanye program sasa. Haya, kidogo tushuke chini, kidogo tunaomba tushuke chini. Haya, watu washuke chini kidogo, wasalimie media, wachukue video. Watu washuke chini. Haya. Haya, naomba mikono hivi, mikono, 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 mikono kwa gavana, mikono, mikono. Chukua baraka mheshimiwa Babu, chukua baraka, chukua baraka, chukua baraka. Mikono, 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 baraka, baraka. Asante sana, asante sana. Karibu kiongozi wetu Babu Owino, mchapa kazi.
Haya, asanteni sana. God is good and all the time. Wow, asanteni sana. Nawapenda sana wamama. Asanteni sana, asanteni sana wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Nawashukuru sana. Nataka nianze asante. Nataka nianze na maombi kisha tuendelee, si ndio? Hii crowd hii within 1 hour nitakuwa nimemaliza na mtu wa mwisho. Sawa sawa. Sitaki niwaweke sana, kwa hivyo nita minimize speeches kabisa. Mimi tu ndio niongee na kiongozi moja tu kisha nianze kazi. Sawa sawa. So wacha ni wa address kidogo, niombe kwanza kisha tuendelee. Sawa sawa. Asante sana Faiba, na kuona pia hapa. Mama Ondisa na kuona, Mama Ananda na kuona hapo, Bwanja na kuona, Mama Comfort, Josephine, nimefurahia. Tabi. Asanteni sana. Asanteni. Haya, wacha tuombe. Na waomba tuombe. Haya. Father, in the almighty name of Jesus Christ, we humbly come before your throne of grace and we thank you very much, Father, for today. Thank you for being there for us. Thank you for the great health and protection to the great people of Embakasi East constituency. Thank you for protecting and giving a great health to the people of Mihango. Thank you for blessing these parents who are here, blessing their businesses, blessing their businesses, blessing their work. Thank you for giving them promotion. Thank you, Father, for the financial provision that you've given to the great people of Mihango. Thank you very much, Father, for the children that we have and the health that they have. Thank you for making them move from nursery school to primary school to high school to university and eventually getting jobs so that they can bless their parents. Thank you, Lord, also as a leader of Embakasi East constituency for giving me the knowledge, wisdom, and understanding so that I can rule over my people as a servant. And in Jesus' name I pray and I believe. Amen. Asanteni sana. Asanteni sana. Mmesema gavana. Haki. Wow. Haki, nawashukuru sana na nawapenda sana watu wetu wa Embakasi East, watu wa Mihango. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahia sana, tumerudi hapa tena siku ya leo kwa mambo yetu ya bursaries. Hii basari yetu iwe kidogo iwe mingi, hii ndio itasukuma watoto wetu watusaidie. Huwa naambiwa kila siku, huwa ninawaambia kila siku ya kwamba wewe kama mama, nimejua kazi yenye unafanya iko chini sana, biashara yako iko chini, unaoshia watu manguo, wamama wengine wanaenda kwenye mjengo hapa ili wapate pesa walipe karo ya shule, ili wapate pesa walipe kodi ya nyumba, ili wapate pesa walipe matibabu kwa mtoto na walipe chakula. Na vijana wetu vile vile wanaamka asubuhi, wako kwenye mjengo, wako kwenye bodaboda, baba yetu wanaenda jua kali ili wapate pesa wasaidie nayo jamii na familia yao. Baba anatoka, mama pia anatoka, wanakutana jioni kwa nyumba, wanaangaliana, mama na mtoto wanaulizana maswali, lakini baba hana jibu kwa sababu hana pesa ya kulipa kodi ya nyumba, hana pesa ya kulipa karo ya shule, hana pesa ya kuendeleza maisha yake.
Lakini nawaambia mama, nakuambia baba, nakuambia kijana mwenzangu, usi lose hope maishani. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye ako saizi, ambaye umesimama hapa kwa jua na kuona, atakusaidia huyo mtoto wako, siku moja atakutoa kwenye chuki. Huyo mtoto wako atakutoa kwenye mvua. Huyo mtoto wako atakutoa kwenye matope. Huyo mtoto wako atakutolea aibu. Saa zingine unadharauliwa sana kama mzazi, lakini usiwahi lose hope. Kuna mtoto tu anajua niko na mama na ni mamangu, ni mzuri mbaya, huyo ndiye mama yangu. Kuna mtoto anajua niko na babangu. Baba, unarudi nyumbani, haujui uambie familia nini kwa sababu hakuna pesa. Ujue kuna mtoto mahali fulani ambaye ako proud of you as a father. Kuna mtu ako proud of you as a brother, as a sister, as a mother. Never ever lose hope in your life. Mtu ambaye hana kazi kimaisha, mtu ambaye yuko useless kimaisha, ni yule tu mtu ambaye ameaga, ametuacha. Huyo ndio mtu ambaye a breathe na a move, si ni kweli? Lakini mtu yeyote ambaye bado ana uhai, huyo mtu bado ana kazi hapa duniani. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo be strong, continue fighting, never lose hope in life. Tunaelewana vizuri? Nyinyi kama wazazi, nimejua mna struggle sana. Saa zingine una struggle, mtoto anakuletea grade ambaye iko chini. Huyo mtoto wewe ndio umembeba 9 months. 9 months. Wewe kama baba, huyo mtoto wewe ndio umemleta na wewe ndio umemlea. Huyo ni wewe. Usidiscourage mtoto whether apate grade E ama D ama wapi, usi lose hope na huyo mtoto. Mwenyezi Mungu huyu bado ako na kazi na huyo mtoto. Mtoto yeyote ambaye hajafaulu kwenda university, huyo mtoto mpeleke kwa hizi mambo za skills. Kuna venye wako talented tofauti tofauti. Wengine waweke kama masons, wengine waweke kama electricians, wengine plumber, wengine carpenters, kazi tofauti tofauti. Na wenye wako na talent pia nurture hiyo talent. Usitupe huyo mtoto na useme mtoto wangu ni useless. Hakuna mtoto ambaye yuko useless hii maishani. Tunaelewana vizuri? Muencourage yule ambaye anapata 10%, mwambie daddy, mami, kesho nimejua unaweza jaribu upate 15 ama 20. Mwenye anapata 20, mwambie najua unaweza pata 40. Mwenye anapata 40, mwambie anaweza pata 50 mpaka 80. Kusukumana polepole. Wewe ulipozaliwa kama mtoto, ulijua kuongea?
Hapana.
Ulijua chochote?
Hapana.
Ulianza kuongea na kutamsha maneno ya baba na mama peke yake. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote alizaliwa akijua. Kwa hivyo hawa watoto wetu tusiwadhulumu sana, tuwa encourage na uambie wasome zaidi. Mtoto kama afaulu kwa subject moja, mweke asome hiyo subject 10 times. Create tu time, create time. Tunaelewana vizuri? Ukisoma kitu mara kadhaa inakwama kwa akili. Na awe rafiki ya mwalimu, awe rafiki ya mwanafunzi mwenzake ambaye anaelewa subject, kwa sababu tunataka tupeleke hawa watoto wetu mbele. Tunaelewana vizuri? Juu mimi najua shida zenyu sana, mnaamka asubuhi ili msaidie familia. Sasa hao familia pia tunataka wa succeed kimaisha. Mimi niko na nyinyi, mimi pia niko na zangu mengi sana hii maisha, na hiyo ndio hali ya maisha. Sisi penye